Yes, karibu Bongo Buzz na hii ni Buzz Sports. Tunafahamu ya kwamba mchezaji wa Simba Sports Club Kibu Denis Prosper kipindi kadhaa alikuwa yuko nje ya uwanja, ila kwa sasa ameshaweza kurejea katika mazoezi pamoja na wenzake wachezaji wa Simba Sports Club. Na tunafahamu sababu ilikuwa inamfanya awe nje ya uwanja ni sababu za kifamilia. Alipata matatizo, alipata msiba wa mzee wake, na hicho ndio kilichokuwa kinamfanya yeye akawa nje ya uwanja kwa muda kadhaa, na sasa hivi amerejea. Na wote tunafahamu ya kwamba Kibu Denis amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Simba Sports Club kama mchezaji, na pia amekuwa na mchango mkubwa zaidi inapokuja katika hizi mechi za kimataifa. Tunafahamu Kibu Denis waga sio bora sana katika ligi yetu na waga haonekani kwamba akiwa anafanya vizuri sana katika ligi ya ndani. Lakini mara nyingi Kibu Denis ameonekana kuwasaidia kuvuka katika hatua mbalimbali na kuwasaidia kupata magoli muhimu sana anapokuwa ndani ya kikosi hicho kimataifa. Na huu mchango wake unaonekana katika mechi nyingi tu za kimataifa, na mara nyingi amekuwa akiscore magoli mengi akiwa wanacheza kimataifa, tofauti na akiwa anacheza na timu za ndani. So sasa hivi Kibu Denis amerejea, na wote hapa tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club wamefanya mabadiliko katika benchi lao la ufundi. Wameachana na kocha wao Pantev, na sasa hivi wapo wanaangalia ni jinsi gani wanaweza wakapata kocha mwingine, na kwa sasa timu iko chini ya kocha Matola, Suleiman Matola. Tunafahamu wote hichi ni kitu ambacho hakiwezi kupingika. Kibu Denis ana mchango mkubwa sana kwa Simba wanapokuwa kimataifa. Kibu Denis amekuwa akileta balance nzuri sana ya yeye na wachezaji wenzake ndani ya kikosi. Kibu Denis amekuwa akileta balance nzuri sana inapokuja kwenye swala la kushambulia na kuzuia. Kibu Denis amekuwa akileta morali nzuri sana, na katika wachezaji wa Simba ambao unaona wanaipigania Simba wao, akiwa anacheza anajitoa 100%, tena especially inapokuja kwenye mechi za kimataifa, basi ni Kibu Denis. So tunaona Kibu Denis ana mchango mkubwa sana kwa sasa hivi ambapo Simba wapo katika hali mbaya sana, wakiwa mpaka sasa katika mechi zote walizocheza kimataifa hawajapata alama hata moja katika group stage. So unaweza ukaliona kabisa hapa kuna pengo pia la Kibu Denis na uwepo wake katika mechi hizi ambazo zimebaki. Tunafahamu kwamba Simba imebakiza mechi nne tu katika group stage, mashindano haya ya CAF Champions League. Naamini urejeo wa Kibu Denis ndani ya Simba Sports Club utaenda kuleta utofauti na itaenda kuleta ladha nyingine ndani ya timu, na pia itaenda kuleta morali kwa wachezaji wengine na kufanya Simba irudi pale ambapo wao wanahitaji Simba yao iwe. Hapa inatuonyesha kwamba Kibu Denis ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana ndani ya Simba. Lakini kitu pekee ambacho Kibu Denis anacho ni kwamba toka ameingia Simba Sports Club hakuna kocha ambaye alishawahi kuingia pale na akamweka Kibu Denis benchi au akawa hajamuelewa. Kila kocha anayekuja ndani ya Simba Sports Club lazima amchague Kibu Denis na kumweka kama mchezaji wake muhimu. Hata kama hakupi matokeo, basi kuna kitu Kibu Denis atakuwa anakiongeza ndani ya timu. Atakupa balance nzuri endapo mtapokuwa mnashambulia, na atakupa balance nzuri mtakapokuwa mnazuia. Anajua jinsi gani ya kupress, anajua jinsi gani ya kukaba, anajua jinsi gani ya kushambulia. Vyote hivyo anakupa na anatoa assist na anashinda, especially kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwenye mashindano ya kimataifa Kibu Denis huwa ni mtu mwingine kabisa. So tuambie hapo chini, unaonaje urejeo wa Kibu Denis? Unahisi atakuja kuleta utofauti katika timu yake ama bado Simba wataendelea kuwa vile vile? So tuambie hapo kwenye comments, na pia usisahau kusubscribe na kulike hii video yetu. Until next time, this is Buzz Sports. Tukutane wakati ujao.